Naam, ni matumaini yangu umzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Wasomi nchini Tanzania wametakiwa kuisoma vyema rasimu ya katiba na kisha kutoa maoni yatakayoiwezesha nchi kuelekea kwenye dira sahihi ya uchumi huku ikiangalia mfano wa nchi zilizoendelea. Ushauri huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na Waziri wa Nishati na Madini nchini Tanzania Profesa Sospeter Muhongo wakati akiongea na vijana wa CCM kutoka katika vyuo vikuu mbalimbali jijini Dar es Salaam katika kongamano lililowakutanisha vijana hao kuzungumza rasimu ya katiba na swala la uchumi wa nchi.
Itakuwa ni kosa sisi kukaa tunalumbana asubuhi mpaka jioni, lakini hujui kwamba katiba unayoitengeneza nia yake kubwa ni kuhakikisha nchi inakuwa na uchumi bora, uchumi unaotoa matumaini kwa maskini, uchumi unaotoa matumaini kwa wanyonge, uchumi ambao unatoa ajira kwa vijana na wananchi wote kwa ujumla. Hiyo ndio katiba nzuri hiyo. Sijui ni kipengele kipi cha katiba, lakini katiba nzima ukiichukua kwa toka ukurasa wa kwanza mpaka wa mwisho, lazima utuelekeze huko tunakokwenda.
Mimi kwa muono wangu na kwa jinsi nilivyokuwa nimeisoma rasimu ya katiba ambayo tupo nayo sasa hivi tunakwenda kwenye mchakato, tunaamini wazi kwamba katiba ndiyo kioo au katiba ndiyo muongozo mama au ndo key, wazungu wanasema ndo ufunguo wa kuelekea kwenye mafanikio katika nchi.
Tuendelee na Kurasa. Uongozi wa serikali ya mtaa wa Oysterbay jijini Dar es Salaam kwa kushirikiana na kikundi cha ulinzi shirikishi cha mtaa huo wamewaonya watu wote wanaopanga kufanya uhalifu katika mitaa ya fukwe za Coco Beach jijini Dar es Salaam wakati wa sikukuu za Eid. Akiongea na Kurasa, mwenyekiti wa mtaa wa Oysterbay jijini Dar es Salaam Bwana Peter Mushi amesema kuwa ofisi yake imepanga kuendesha operesheni ya kuhakikisha kuwa swala la ulinzi linaboreshwa katika fukwe za Coco Beach na tayari ofisi yake imepata taarifa za kusaidiwa na jeshi la polisi mkoa wa kipolisi wa Kinondoni.
Tumekubaliana na kamanda wa polisi wa mkoa wa Kinondoni, tutakuwa na kituo cha mobile Coco Beach, nani Coco Beach. Kwa hiyo pale Coco Beach tutakuwa na kituo cha polisi pale. Kwa hiyo wahalifu wote ambao atakayekuja huko kwa lengo la uhalifu atambue kwamba sasa hivi kwa kipindi chetu cha sikukuu kutakuwa na kituo cha polisi pale. Hakuna haja ya mtu mhalifu kupelekwa mpaka kituoni kule, atashughulikiwa pale pale. Kwa hiyo hiyo ni moja ya mikakati ambayo tumeweka ili wananchi waweze kufurahi vizuri sikukuu hii. Nichukue fursa hii kuambia ndugu zangu Waislamu wale wajiandae kula siku yao kwa amani, wala wasiwe na tena, waje bichi kwa wingi wanavyoweza na familia zao.
Tumalizie Kurasa kwa hii. Tume ya Kudhibiti Ukimwi nchini Tanzania TACAIDS imeeleza kuwa tafiti zinazoonyesha ongezeko la watu wanaotumia kinga wakati wa kujamiiana ni miongoni mwa sababu zilizochangia kushuka kwa maambukizi mapya ya ukimwi. Akiongea na vyombo vya habari leo jijini Dar es Salaam, afisa habari wa TACAIDS Bi Gloria Mzirai amesema kuwa kumekuwa na ripoti za awali zinazoonyesha kuongezeka kwa matumizi ya kinga wakati wa tendo, swala ambalo ni matokeo ya elimu ya ukimwi kwa Watanzania.
Tafiti hii ya 2011-12 inakiri kwamba matumizi ya kondom yameongezeka, japo haijafikia vile ambavyo matakwa yetu yanafikiria tunahitaji. Wanasema asilimia 27 ya wanawake na wanaume waliokuwa na wenzi zaidi ya mmoja kwa miezi 12 iliyopita wameripoti kutumia kondom, japokuwa hawakueleza kwamba ni kondom ya kike au kondom ya kiume. Hata ukiongea na MSD ambazo ni za serikali, inaonyesha kwamba matumizi ya kondom za kiume yako juu ukilinganisha na kondom za kike. Ukizungumza na watu moja kwa moja, mmoja mmoja, wanasema kwamba kuna urahisi kutumia kondom ya kiume. Ndio maana hata watoto wa kike wanabeba kondom za kiume. Faida mojawapo ya kondom ya kike inaweza kuvaliwa masaa 8 kabla ya tendo. Kwa hiyo hata kama unakutana na wale wanaume ambao hawapendi kutumia kondom, wewe unaweza ukawa umevaa.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.